Nafikiri mimi nikitizama Simba kuna maeneo ambayo naweza nikayazungumzia ambayo wao wanahitaji kuongeza wachezaji muhimu. Yaani ile piga huwa watake wasitaki, kwa maarifa yoyote na nguvu yoyote wanatakiwa wayafanyie maboresho. Kwanza kabisa Simba wanahitaji kutafuta namba 6 mwenye uwezo mkubwa wa kucheza namba 6 na namba 8. Na maanisha kwamba huyu mtu awe na uwezo wa kucheza namba 6 na box to box midfield, wa kuja kusaidiana na Yusuf Kagoma. Endapo kimkosa mmoja, mmoja anashuka chini anacheza. Kimkosa mwingine, mwingine tena anacheza. Pia vile vile Simba wanahitaji kutafuta namba 8. Simba wanahitaji kutafuta namba 10. Simba wanahitaji kutafuta, unajua watu wengi wanaamini Simba wana tatizo la mshambuliaji namba 9. Siamini sana katika hilo. Siamini, amini nayo maneno yangu na kwa.
Kwa nini?
Siamini kwa sababu Simba wanapungukiwa uwezo wa kutengeneza nafasi kutokea katikati ya kiwanja. Hiyo ndo shida kubwa ya Simba. Huwezi kuwahukumu wale washambuliaji walionao kwamba uwezo wao ni mdogo, wakati maeneo ambayo Simba yanatengeneza mashambulizi ni maeneo ya pembeni, na wachezaji hao wa pembeni ambao wanatengeneza mashambulizi wachunguze, ni wachezaji wenye tamaa kubwa ya kufunga pia. Kwa hiyo wanatengeneza nafasi kipindi ambacho mazingira yanapokuwa magumu, ndio wanatengeneza zile nafasi. Nafasi nyingi zinazotengenezwa na viungo wa Simba wanaocheza katikati ya kiwanja haziendi kwa usahihi na ubora mkubwa ambao unatakiwa kutengeneza nafasi loli ya katikati ya kiwanja kama vile unavyoona Yanga Afrika. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu wale wanaocheza katikati ya kiwanja. Namba 10 Simba anacheza Jean Charles Ahoua. Muangalie Jean Charles Ahoua afu niambie ubora wake uko wapi. Ubora wake mkubwa upo kwenye kutupia kambani kuliko ni kutengeneza nafasi. Lakini pamoja na hayo, wale washambuliaji wa Simba waangalie. Ukiangalia michuano miwili au mitatu au yote wanaocheza wana magoli wote zaidi ya 12 mpaka 13, 14. Unasemaje hao wachezaji ubora wao ni mdogo? Nafikiri bado wale washambuliaji wanaocheza nafasi ya mbele ya Simba hawajapata watu sahihi wa uhakika ambao watawasoma kwamba hawa wanahitaji mipira aina gani na wanacheza katika mfumo upi na tuwalishe vipi, wakapeleka mipira inayohitajika kuwafanya kuwahukumu wale washambuliaji wanaocheza pale safu ya mbele ya ushambuliaji wa Simba. Mimi naamini yule unayemuona wanamuita Leonel Ateba Mbida, Simba wasije wakarogwa, wanahitaji zaidi kuendelea kuwa naye kwa msimu ujao. Ni mshambuliaji wa kisasa ambaye anamudu kucheza katika mfumo zaidi ya mmoja. Lionel Mbida Ateba ana uwezo wa kucheza kama namba 9 peke yake na akasimama na akacheza vizuri, kitu ambacho ukitafuta wachezaji wa namna hiyo kwenye soko la Afrika kwa sasa hivi ni adimu. Wana striker ambaye hatabiriki, tayari wanaye huyo Dese Mukwala. Ni striker sio tabirika, anatembea maeneo yote ya kiwanja, ndio staili anayocheza. Wana mastrika wazuri ambao hawafanani, wanatofautiana. Simba wanapungukiwa uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi kutokea katikati ya kiwanja, nafasi za uhakika. Nafasi zao nyingi zinatokea pembeni. Nafasi zinazotokea pembeni mara nyingi sana kwa mastrika hao tunaowazungumzia huwa wanahitaji ushapu na akili kubwa kuweza kuzimalizia. Nafasi zinazotokea pembeni mara nyingi huwa zinatumiwa sana na hao watu wa pembeni, aidha na viungo pia vile vile ikiwemo namba 10 hivyo. Lakini nataka nikwambie Simba wana nafasi kubwa sana ya kuboresha timu yao na ikawa bora endapo watapata maeneo hayo nilokutajia. Wasajili beki wakati mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kuja kucheza, sio kukaa benchi, anayekuja kucheza. Wasajili namba 6 anayekuja kucheza. Wasajili box to box kiungo wa juu namba 8 mwenye uwezo na kariba ya kuja kucheza. Wasajili namba 10 mwenye uwezo na kariba ya kuja kucheza kwenye timu. Watakuwa wamepata kikosi kipana, na hao washambuliaji wanaowaona wao hawana uwezo watawashangaa kwamba hao walikuwa wamerogwa au nini. Maana sisi tunaamini sana katika ushirikina. Lakini nataka nikwambie, sioni mimi mastreka wenye uwezo mkubwa wa kutupia kuwazidi hao wao walioona walionao. Dese Mukwala hapigi penalti kwenye ligi, ana goli 9.
Kuongezea nguvu.
Kwa aina ya namba 10 ambayo Simba wanayo, unamlaumu vipi Dese Mukwala?
Kwa ni nguvu ambayo inatakiwa kuongezwa tu pale ili wale wengine wazidi.
Simba wanatakiwa kuboresha sana eneo lao katikati ya kiwanja. Waongeze viungo wengi kadri iwezekanavyo na safu yao ya ulinzi. Nimesahau pia wanatakiwa wasajili mchezaji ambaye anayekuja kumpa mapumziko Shomari Kapombe.
Yaani Shomari Kapombe anatakiwa awepo, lakini anatakiwa apunguziwe uzito na majukumu alionayo, kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye unayemuona anahitajika karibuni kila gemu ya Simba Sports inapochezwa katika hawa mafullback unaoona wanacheza. Mohamed Hussein ni wazi, yule Valentin Nouma ni swala la muda tu kuaminiwa kuweza kupewa ile namba. Mohamed Hussein unamuona energy tayari imeshapungua, uwezo wake wa kuzuia umeenda unapungua kwa kiasi kikubwa sana. Hata anapofika mbele sasa hivi Mohamed Hussein ni mara chache sana kuwa na madhara. Uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho sio mkubwa, toka zamani hilo linajulikana. Ukimwangalia Valentin Nouma ana nguvu, ana kasi, ana uwezo wa kutengeneza nafasi vizuri zaidi juu, na kulingana na nguvu na kasi alionayo hata kwenye kuzuia pia anaweza kuwa na uwezo kuliko Mohamed Hussein. Sisemi Mohamed Hussein anatakiwa Simba wampuuze. Wanapaswa kutengeneza wachezaji na mazingira ambayo atakawafanya hao mabeki wao wa pembeni wapate mapumziko, wapate idadi ya game ambazo zitakazokuwa ni chache kulikoni ambapo wameshatumika muda mrefu. Naamini hilo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waboreshe sana maeneo yao hayo niliyoyataja.